Haleluya. Mpendwa msikilizaji, karibu katika siku ya leo, Jumapili ya Baraka. Neno letu latoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 8. Biblia inasema Daudi akauliza kwa Bwana akasema, "Je, nikifuatia jeshi hili nitawapata?" Naye akamjibu, "Fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe haukosi utawapokonya wote." Amen. Neno langu la siku ya leo au ujumbe wa siku ya leo ni kuwa fuatilia utapata. Mpendwa msikilizaji, ninajua unapitia katika mambo mengi, umepitia katika majira haya, msimu huu ambao tumekaa miezi kadhaa, ninajua mambo mengi yamekuwa yakikufinyilia. Biblia inasema ya kwamba Daudi alikuwa ametoka vitani, akakuta vitu vyake vyote vimeungua, yaani akakuta nyumba yake na wanajeshi imeunguliwa na wale maadui. Biblia inasema ya kwamba Daudi na watu wake wengine wakawa wamevunjika moyo, wakawa wameishiwa na nguvu kiasi ya kwamba watampiga Daudi na mawe. Lakini Biblia inasema Daudi akajijaza nguvu katika Bwana, ndiposa akaitisha nguo ya maombi. Majira haya ni ya kufuatilia na utapata. Na utafuatilia namna gani? Kupitia maombi. Maombi itafanya milango ifunguke. Maombi itafanya mfalme asikie ya kwamba inawezekana katika jina la Yesu. Maombi inafanya mambo yasiyowezekana inawezekana. Kwa hivyo siku ya leo Biblia inasema ya kwamba Daudi akauliza kwa Bwana. In this season, kile unahitaji katika hali unayopitia, uliza kwa Bwana, uliza mambo yote kwa Bwana, na Mungu wa mbinguni atakutenda mazuri. Chochote ambacho kimekuwa kigumu ndani ya maisha yako, uliza kwa Bwana. Ukishauliza kwa Bwana, kuna kitu kitatendeka ndani ya maisha yako, kuna jambo litatendeka ndani ya anga yako. Biblia inasema ya kwamba Daudi akauliza kwa Bwana, je, nikifuatilia, je, nitapata? Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia, fuatilia kwa sababu hakika utapata na haitakosa kuwapokonya wote. Haleluya! Sijui ni nini umepoteza majira haya. Ni wakati wa kufuatilia, ni wakati wa kufuatilia ndani ya maombi. Siku ya juzi nikawaambia tumpinge shetani naye atakimbia. Kuna roho imeiba vitu vyako, kuna vitu vyako vimeibiwa. Ni wakati wa kufuatilia kimaombi, kufuatilia katika jina la Yesu, kwa maana inawezekana. Ndiposa Yesu katika neno linasema kwenye kitabu cha Luka 1:37, hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Fuatilia na utapata yote. Sijui nini hiki umepoteza, sijui nini hiki kimeibiwa, lakini majira ni fuatilia na utapata katika jina la Yesu. Uponyaji wa nchi nitafuatilia katika maombi na tutapata uponyaji katika mambo yote. Sijui nini umepoteza ndani ya maisha yako. Ni maono umepoteza, ni biashara umepoteza, ni kazi umepoteza, ni mambo makubwa katika maisha yako umepoteza, ni destiny umepoteza. Fuatilia na utapata. Ninasikia nimejazwa na Roho wa Mungu, nikwambia hakika utapata, na haitakawia ukichukua hatua ya imani. Daudi alifuatilia vile aliambiwa na hakika alipata. Mpendwa msikilizaji, Jumapili ya leo ni ya kufuatilia na utapata. Wherever you are, utapata in Jesus name. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya mpendwa msikilizaji. Baba, nanena baraka. Baba anapofuatilia, wacha akapate vyote katika jina la Yesu. Apate kazi yake, apate ndoa yake, apate biashara yake, apate destiny yake, apate chochote kimeibiwa na shetani. Mungu wa mbinguni uinuliwe na upewe sifa zote. Na mbariki popote alipo, nikijua Yesu naenda kutenda mema. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu naomba na kuamini. Yesu umesikia na umetenda. Sema amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki popote ulipo. Fuatilia utapata. Nambari yangu ni 0720 386 859. Naitwa Pastor Gatonye nikisema ya kwamba fuatilia na utapata. Shalom, bye bye. Mungu wa mbinguni akubariki.